Yes sir. Yaani mi tuende ujaenda Summertides peke yako.
What is Summertides?
Wewe kwenda Summertides peke yako.
What is Summertides?
Summertides, watu walikuwa kwa boot, hii ndio definition ya summer side,
Summertides.
Summer Tides. So Summer Tides watu walikuwa kwa boot, watu walikuwa wanavaa vile wanataka. Watu walikuwa na shoot kitu wanataka. But now the best thing ya Summertides ni ati kama ulikuwa unauza nguo haungeuza anything.
So mbona unaenda kuuza nguo Summertides?
Si unafaa unauza nguo?
So uko na misplaced priorities.
For real?
Yeah.
Wewe ungeenda ungefanya nini?
Si cause ni kwa beach, mbona unaenda kuuza nguo kwa beach?
Kweli hizo umevaa ni
Bikinis.
bikini si nguo?
Ni ma strings.
String si nguo, kama si nguo.
Makamba. Yeah.
Na hizo vitu mnavaaga aje?
Awe, cheki, ulikuwa Summertides?
Mimi nilikuwa.
Mi sikuwa, so I can't relate.
Au kuona wewe unaga hizo strings.
No strings attached.
Yo, Wagwan family, Wagwan people, mambo namna gani? Yes, we are back again for the next episode, for another episode of the Grit on Grit podcast hapa ndani ya RCM. I'll be your host of the day, Hyman Munjura mkipenda MC Gen Z, Chris Brown wa Nairobi, alongside
It's your girl Minty, but feel free to call me the coolest chick on the block.
Yes, sir. Na tuko hapa ndani today we're gonna talk about entertainment.
Culture.
Tulikuwa Summertime, so tuongea fashion. Fashion lazima tuiongelele.
Tulikuwa Summertides, why are you lying?
Haukuwa.
Wewe ulikuwa?
Mento haukuwa.
Ulikuwa?
You missed. Mint missed.
Were you there?
Hiyo ni mbaya director. Director hiyo cut hiyo ni kali hiyo.
Ni Minty, Minty.
Mint missed. Ulimiss.
Nilimiss.
Ulimiss manze.
Nakwanga hivyo.
Man, ulimiss.
Nakwanga outside.
Ilikuwa sijui tangu ache hizi mambo za kwenda outside.
Munju, wewe ulikuwa Summertides ama ulikuwa Eldoret?
Au ni homa. Nimekuja na homa ya Summertides.
Hiyo ni homa.
Guys, China by the way, kuna dem alisema
Hiyo ni homa ama infection? Mbona unaruka story? Jibu swali.
story ni yangu. Dem alisema, sikia, kuna dem alisema ati so nyinyi wanaume wote wa Summertides wenye mlikuwa huko, mwenye mlifake mlinifanyia, sawa sawa, mwanze kumeza madawa haraka haraka.
Oh yeah, for real.
Jeez.
Yeah, I've heard that story. I've had a lot of people saying they were infected and they went and spread it.
Yeah.
So, you guys, it's still early.
Oh my God.
Mnaweza enda bado mchukue prep.
No, ishapita ni siku 3. Prep ni siku ngapi?
Na unajua. Hey, that's why I'm saying hiyo si homa.
No, mi naishi karibu na Mirema, so now najua hizi vitu vile zinafaa kuwa zina run. Yes, sir.
Anyway,
So, let me introduce our introduce.
we introduce.
Okay. So, ladies and gentlemen, boys and girls pale nyumbani. So today I have one of the most amazing people hapa ndani ya 254, mainly hapa ndani ya CBD. Yani this guy, they are a group, ni group. But sasa yeye ndio huwa ana outstand, eh? I guess nyote mshai mcheki, mshai muona, mshai mpatana na yeye, mshai fanya kila kitu na yeye, videos, everything. Actually, akona a lot of followers that huwezi imagine. So ladies and gentlemen, all the way from the 254 CBD, Kanairo ndani, let me welcome Wise Kid.
Yo yo.
Boom, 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 boom. Director ulisahau, finya hiyo kitu.
Finya.
Lazima turudie. Goja, goja director.
Enyewe director.
Lazima turudie hiyo. So ladies and gentlemen, girls and boys, all the way from the 254 CBD hapa ndani ya Kanairo, let me introduce Wise Kid.
Yo yo yo.
Ay, mbaya mzee, mbaya mzee.
Aha.
Director hapo okay.
Karibu.
Ah.
Karibu man.
Asante sana.
Wagwan.
Wagwan.
Umestua Minty.
Ah, si mimi.
Ni si yeye peke yake.
Umemstua.
Nimeingia hivi kwa mlango kila mtu
Watu wengi wanashtuka.
Kila mtu anastuka anashangaa.
anashangaa rada.
Wanashangaa umepotea.
Mimi ni mtu kaa wewe. Ama wewe unaona kama kuna kitu kingine yenye wewe una.
Mimi naona umepiga tu luku.
Si ndio? Ni luku peke yake. Luku ndio tofauti.
Luku ndio tofauti.
Nina rangi yangu. Hiyo
Hii ni rangi yako
Hii ni rangi yako?
kila si ndio?
ya kuzaliwa?
Hii ndio rangi yangu. So unaona venye mimi nakaa?
Yo.
Hivyo ndio tu niko.
Na mbona si rangi moja? Mbona ni kala mingi?
Kala mingi sasa ndio nguo ndio tofauti na ngozi. Na ni kama venye umevaa.
Wise. Ehe.
Huko na white, huko na green. Pia huko na pia wewe the same.
Kuna black. So luku, bro.
Nywele different. Kila mtu ako na kala zake.
True.
So kwako luku ni luku.
Yeah. Luku ni luku.
So this is just a normal look for you.
Yeah, hii ndio normal look. Hii ina wengi.
So hii ni ya job ama Daily.
Daily, tuseme ni daily. Jua tushaipatana wewe, tukipatana wewe.
Yeah, actually
Si unajua Wise, ukijua Wise alikuwa aje.
mimi Wise nikimuona hivi, mimi sijaona sura yake, hata sijui sura yake.
Unajua, mi nimeuliza Munju, ulitoa wapi Wise? Ati yeah, mi ni mtu wa backstreet, mi ni mtu wa huku huku.
Huyu ni mtu wa backstreet tu.
Mimi mtu
Huyu ni wa mtu hapa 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 pale.
I was so surprised. Eh. But I think I've ever seen you uko kunaitwaje?
Yeah.
Bus station. Yeah, I've ever seen you with your
Yeah.
Maybe ushaniona bus station.
boys.
Twapiganga ma performance huku kwa street.
Performance.
Ma performance hapa na pale.
So nyinyi ni wasanii.
Si ni wasanii.
So hebu let's start. Who's Wise? Who's Wise Kid? Mtu ako pale, who's Wise Kid?
Wise. Wise ako na story mrefu.
Story ndio maana tuko hapa.
Tuko hapa.
So Wise ni kijana mmoja amezaliwa upande wa Nakuru.
Na hii Nakuru iko na maceleb.
Nakuru nayo.
Magix Enga pia unajua.
Nakuru iko na wasanii wengi.
Mpaka Arrow Bwoy. Arrow Bwoy ni wa Nakuru.
Arrow Bwoy kweli. Arrow Bwoy kweli.
No wonder.
Pengine tumuulize.
No wonder.
I don't know. But anyway,
I don't know. Lakini Nakuru iko na wasanii wengi. Lakini Wise Kid amezaliwa Nakuru. Oh, Nakuru. Ai.
Leo ni mbaya.
Na uko nako kashida?
Ah, ni wasanii.
Sijui nilikuwa nimeenda Nyeri nikakunywa maji ya huko.
Nakuru, Nakuru.
Nakuelewa.
Kidogo unasikia tena ananielewa. So, mimi nimezaliwa Nakuru, nikagrowia Nakuru, nimesomea Nakuru until 2019 sasa. 2019 penye COVID iliingia, story ikakuwa different. So pale hivi mtaa si unajua, mimi okay like kwetu tuko watu wengi, lakini sasa tulikuwa tumebaki watu wanne by that time.
Wengi ni wangapi hivi?
Wengi, wacha nisiseme, lakini tuko wengi tu.
Au ni kama
Niambie tu juu hata si tuko wengi.
Mko wengi, haya wewe anza, ladies
ni wengi.
Sisi tuko 5.
first. 5, sasa si tushawapita. Si naweza cheza football na kukuwe na watu wa substitute.
Mama moja.
Si ndio?
Okay, congratulations.
So hao wengine walikuwa shatoka, so mimi ndo nilikuwa pale mtaa, mimi ndo nilikuwa ule like mkubwa sasa, alafu saa wengine wadogo. So mimi hiyo time ya COVID venye iliingia sasa, unajua mzee mboka ilikuwa sawa, but by the time aliingia, like COVID venye ilikam, job zikaanza kufungwa, like hakuna kuenda job nini. Unajua hizi kaa hapo hivi unaona mzee ana struggle.
Una struggle na uko hapo.
So lazima pia kama mwanaume uanze unaokolea place ni unaweza. So mimi kidogo kidogo nilikuwa naenda mjei hapo, nikipata kidogo kidogo tunaunganisha na kenye mzee anapata, tuna life inasonga. Mimi nikaona maisha huko hapana, imekuwa ngori sana, imekuwa moto na place zote zilikuwa zimechemka by that time. Alafu wasee hawakuwa na allow like kutoka Nairobi, so unaelewa hizo story.
Yeah.
Mi nikasema acha ning'ang'ane kimwanaume, nikam Nairobi juu nasikianga Nairobi. Mtu akikuja unaweza toka block.
Hapa ndio shamba la mawe, hapa watu wanamokea hapa.
Mi si nikakuja Nairobi, kuja Nairobi. Okay, like nilitafuta, nilifanya mjei tu kama kawaida.
Ukiwa sasa Nakuru sasa.
Nikakusanya, yes, nikiwa Nax.
Okay.
Nikakusanya maokoto hapa na pale. Si nikafikisha fare. Nikiona fare na kitu ya kuweka kwa mfuko, si ni hivyo.
Ngoja kwanza.
Mimi nikajituma, nikasema kaa mbaya mbaya. Kama nenda kuomoka.
Ngoja Wise. Ngoja. Bado ukiwa Nakuru ulikuwa unakaa hivi?
Nikiwa Nakuru sasa nakwambia nilikuwa nafanya like mimi nimezaliwa tu kama mtoto wa kawaida, kaa wewe tu normal tu.
Normal, normal tu,
Venye tu umekuwa.
Wait.
So this is a character.
So hiyo time ya before COVID ulikuwa umemaliza shule?
By that time nilikuwa shule.
Ulikuwa high school?
Yeah, but venye COVID iliingia, like tuseme ili affect me, mi ilini affect personally. Cause kuna struggles zenye mzee alikuwa nazo na si kitu yenye nilikuwa nimezoea.
Yeah.
Like everything was okay, but the moment job imefungwa nini, food hakuna nini, like ilini affect personally. Yeah.
Okay.
Okay.
But sasa after nimemaliza shule, sasa mimi nikatoka Nakuru, sema acha niingie Nairobi, kaa mbaya mbaya.
Ukakuja Nairobi.
Ingia sana Nairobi sasa.
Sasa kufika Nairobi,
Face ingine ikaanza.
sasa phase ingine ikaanza. Mi sijui Nairobi ni shamba la mawe. Okay, like nilikuwa nasikia ni shamba la mawe, lakini bado unaona wasee wakitoka wamekuja Nairobi wamekafunga mbaya. Sasa kuja mtaa amepiga luku. So unaelewa mambo.
Unajua sasa.
Na nikuulize, when you were coming to Nairobi, ulikuwa na plan? Like ulikuwa unajua unaenda kukaa wapi?
Okay, like mi nilikuwa nakuja.
Ama ulikuwa unakuja tu?
Okay, like nilikuwa mabeshti huku.
Okay.
But sasa venye nilikuja nikahostiwa na beshte yangu fulani.
Okay.
So by the time after nimehostiwa, kuna ile point tu ilifika nikakuwa ka burden. Unajua sina mboka, sina nini.
Yeah.
Alafu tena mimi sipendi kuwa like burden kwa msee. Juu unajua the moment wewe ni burden kwa msee, kuna vitu zingine utaona mbaya mbaya, like msee Kuna yani venye msee anakutreat ni kama wewe si madharau inakuwa mingi.
Madharau pia inakuja.
Yeah.
So mimi na mimi kaona huyu jamaa, alafu privacy ya msee pia, like jamaa ameleta dem kwa nyumba.
Na uko tu hapo.
Wewe utakuwa hapo, wewe tu ni mpenzi mtazamaji. Mimi nikaona hii nayo haiwezi.
Bure. Hiyo ndio ilikukasirisha sana.
Hata si ilinikasirisha, mimi nilikuwa tu sawa until kafika point like mwenye alikuwa ameni host ukaanza kuwa na ile madharau kidogo kidogo hapa, like amekuja na mabeshte zake wamenichuja.
Kidogo kidogo.
Ay, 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 ay.
Mimi nikaona ona imagine umetoka kwa nyumba saa msee ametoka kwa nyumba amerudi usiku na mabeshte zake wamekata, unachuja, unaambiwa uende rooftop.
Itakuwa handball.
Juu mimi si mse wa usiku.
Usiku.
Ulale rooftop.
Ukae okay, like obvious, ukae rooftop hadi wamalize shughuli zao.
Ukae wamalize.
Kwa hii shughuli gani ulikuwa unadu? Hebu nieleze hii shughuli gani ulikuwa unadu?
Sasa unaelewa.
Au mabese, madem, maboy ama magialem.
Mabest moya sasa wote like magal
Wote.
Fidi gialems.
dem, yeah. So akikuja yeye akipiga shughuli, sasa hawezi kaa hapo.
So amekuja na fidi gialem. Anakuambia
Unaambiwa exit.
Na si angekuweka hapo pia.
wewe rafiki ya Wise. Aje.
Sasa unajua mi kidogo hiyo time nilikuwa sasa unaelewa like umetoka
Sasa si wewe ni morio wake. Low key.
Ametoka ocha sasa,
ocha. So bado
Oh, Nakuru ni Ocha
bado ana rada.
okay like place yenye like okay like huku okay like si ocha, Nakuru si ocha vile, but huwezi compare life ya Nakuru
Ana rada alafu
na Nairobi.
na ya Nairobi ya.
Nairobi.
Okay.
So mimi nikaona hii madhara imekuwa tu mingi. Hata sikuwa najua Nairobi hiyo siku. So mimi nilitoka tu mtaa nikaingia jiji. Kuingia jiji sasa nikaanza kutafuta mboka. Juu na ilikuwa mbaya. Sasa mimi nikakuja, sasa nilikuja venye nilifika tao. Sasa sijui hata naenda wapi. Like mimi tu nimekuja tao kutafuta mboka.
Ulikuwa na simu? Ulikuwa na simu?
Nilikuwa na simu.
Ah, better.
Sinakwambia nilikuwa nafanya mjini, nilikuwa
Oh, so ulikuwa umeokota
Ulikuwa
nimejipanga panga,
maokota.
umesave kiasi.
Ah, nice.
nilikuwa na so mimi nimefika tao, so sijui tao vizuri. So nile nimeanza kujua like najua nasikianga archives. Nafika archives leo. Napiga choche moja mbili tatu, najipata nimefika Afya Center. Kidogo kidogo sasa shida ilikuwa kudishi. Mimi
Goja, goja. Sasa umetoka kwenye umetoka kwa keja ya best yako, so umekuja tao kutafuta mboka.
Sasa mimi nimekuja tu jiji, kwa beshte yangu nimekuja jiji kutafuta mboka.
So unatembea kutoka Archives, unazurura, unajipata Afya Center.
Like nimetokea Afya Center.
Hivyo tu.
So like so unajua mimi nilikuwa naenda nikienda place like na cram, like nashika hiyo barabara.
Oh, ukaanza kucram.
So nikaanza kushikanisha tu hivyo pole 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 pole. Kidogo kidogo nikateremka hadi Gikomba.
Okay. Ukajipata Gikomba.
Nikajipata like sasa nakuja kaa asubuhi, nikikuja asubuhi by the time nafika jioni.
Hiyo bado ni siku moja. So jioni unaenda wapi?
Sasa jioni mimi narudi tu kwa beshte yangu. So nile nimekuja kutafuta mboka kwanza.
Oh, okay.
Yeah.
Nimeelewa.
Amekuja kutafuta, amekuja kupiga lap.
Nimekuja kutafuta like nile kuchapa malaps nishike venye rada huku iko.
Nimeget, ehe.
So jioni ikifika si mimi narudi mtaa. So ilikuwa season fulani.
Na mtaa unarudiaje miguu tena ama ulikuwa na mafea ama alikuwa anakuchezea?
Ilikuwa sasa unajua hapo tu ukitembea tembea kiasi Jogoo Road, place unafika unadandia gari inakufikisha mtaa.
Yo!
Si ndio?
Alikuwa anakaa wapi?
Nilikuwa naishi Oyole.
Yo!
Damn.
Wewe unajua kutembea kutoka tao mpaka Kayole?
Hujasikia hiyo part ya kudandia gari?
Okay, like nilikuwa natembea unadandia gari ama unaongea na si unaongea, si unajibonga tu na
Lori.
Smart.
donda. Kitu kiasi yenye niko nayo.
Mimi ndio nikushow. Unaona hiyo barabara ya Jogoo Road? Mimi naijua vizuri sana.
Hadi mi naijua.
Na si rahisi sana ati hivyo kudandia dandia na si rahisi.
Yes, unaelewa tu si rahisi.
Si rahisi.
So unajua kuna some points ulikuwa unaenda mguu mpaka
Hadi doni huko unapandia hapo gari na lakini sasa unajua bado unacheza chini juu lazima tu survive.
mama yangu. Yeah.
Na mimi sikuwa nataka kurudi ocha. Cause nilikuwa najua situation yenye iko mtaa ni mbaya, so
Hayo hutaki kupatana nayo tena.
Mbaya.
sitaki. Mi so nikafanya hivyo for a period of time.
Yeah.
Bahati mzuri nikapatana na mabeshti tao Gikomba huko. So tulikuwa na sukuma like unajua wale ushaipata wase wenye wanasukuma mizigo kutoka huko soko wakikuwa
Yeah.
Yeah, wale wase wa matlori na manini na mamkokoteni.
tao. Haya matroli na hizo mamkoko.
Troli na mkoko.
So ukisukuma mzigo ukipigwa mbao yako, si unaona by the time ukisukuma mzigo, so si mko wengi.
Ati? Mbao.
Lazima mnini inaitwa aje?
Mcollaborate.
Lazima mcollaborate ndio kushare.
Mshare.
Pale hakunanga ati unajua ukipata hiyo mbao itakusukuma, si kama msi mwenye ana, juu kuna mwenye ana sasa hiyo mbao.
So hiyo mbao unafanyia?
So hiyo mbao ndo unakusanya kusanya, unajaribu kusave. Yeye kipiga mlima Time ya mvua, season ya mvua, tunatafuta mandoo. So si nimepata mamuri hapo hivyo hiyo area. So nimeanza kupata mauradi ni nini hapo hivi. So tulikuwa time ya mvua tunachukua mandoo. Kuna place unaona kwa hiyo mto fulani na hapo Gikomba. Sijui kama unaijua.
I know the bridge, I know the bridge.
Unaijua hiyo. So hapo kwa hiyo mto kuna place hapo ndani tulikuwa naendea maji. So unachukua hapo maji, unanunua sabuni ya chwani ama ya mbao. Unaenda sikunako ka nini fulani ka kuanga ka path.
Hiyo pathway imepanda hivi. Yeah.
Yenye imeseparate barabara kuteremka na kupanda. So ushaipata wase wanapanguza viatu hapo.
Mi tujaenda Gikomba.
Ushaienda?
No, but I'm not
Aukumbuki hapo.
So
very familiar.
Ulienda na Uber.
hapo kuna kuanga na kanini fulani. So hapo ndo tulikuwa tunaoshea viatu hiyo time ya mvua. So unachukua ndoo yako, tukan zako hapo mbili tatu. Na hivyo ndo unasukuma siku.
Na hii time
So una charge mtu how much?
So kuna ule matakuja kupee chwani, kuna ule matakuhurumia kupee so. But sasa unalipisha mbao ama 10.
au so ulipo 10 bob kupanguza kiatu.
10 bob ama mbao. So it depends na msee mwenye.
Mwenye
So traffic iko
Unajua kuna ule
unafanyia.
aje?
msee. So ile time yenye mvua iko, traffic iko sawa.
Traffic eh. So average per day ulikuenda duka ngapi hivi mtaani?
Nilikuwa na make do. Juu nayo nikiingia asubuhi na make kaso 7.
Eh? Eh.
Ah, nice.
Eh. Eh, si mbaya.
Hiyo 10 10 si mbaya.
Si mbaya, si mbaya.
Usione, oh, si 10 10 10 10.
Kumi, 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 kumi.
Kukinyesha wiki moja?
Sasa so unajua kuwezi nyesha tu wiki moja.
Hakuwezi.
Sasa kuna ile siku yenyewe kumekauka, pige hesabu.
Roughly, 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 roughly.
Fanya kwa wiki maybe like
Kuna bob 5 hapo.
Lakini sasa si kila siku.
Bob 5. Eh.
Si kila siku ana make hiyo 7.
Usahau kuna zile mbao za mkokoteni.
Kuna ile siku sasa mbaya. Sasa hiyo siku ya mkokoteni ni yote yenye hakuna mvua.
hakuna mvua. So ukiwa na mvua ni viatu.
So kukiwa na mvua unatoa, so kazi ni seasonal. Umeelewa?
Basi mlikuwa mboka man.
So ulianza kuomoka.
Mlikuwa mboka. Mlikuwa mboka.
So si kwa ni sasa ndio nakwambia, so si hapo ndo tukaanza. But sasa unajua ukipata hiyo do unapiga kule bado, lazima jioni urudi kule.
Bado unarudi kule boy wako.
Mimi ikafika mahali saa ikakuwa hii haiwezi.
Na nikuulize huyu boy wako wakati umeenda shughuli.
Hii madhara imekuwa mingi. Alafu sasa unajua ukienda huko bado lazima utoe do ya food, lazima ufanye nini,
Lazima utoe.
Uchangie.
fare, sijui nini, rent. So unapata hata ile yenye unajaribu kusave bado.
Unatoa rent na bado anakuchuja.
Si ndio? Sasa unajua una kitu kwa hiyo nyumba.
Minto,
Utafanya aje?
Ehe.
Guy.
So mimi, so nile, ilikuwa mbaya.
Ah, hiyo hata mimi singekubali mzee. Nitoe rent alafu anichuje.
Si hivyo, sasa ndio nakwambia. We, ushahustiwa na msee.
Wewe anakuanga na tabia mbaya, huyu angechujwa huyu.
Si hivyo, ushahustiwa na msee. Mimi nayo nakwambia alikuwa kichwa mbaya.
Lakini umetoa rent alafu tena akuchuja.
Alikuwa sasa unajua ndo anatoa percentage kubwa. Mimi natoa tu kiasi ila kujaza.
Bora umetoa mzee. Mi bora nimetoa rent huwezi nichuja, bora nimetoa.
Sasa mimi nikaona imekuwa too much.
Ukaona sasa hapa.
Sasa mimi si wale mabeshte nimemake tao. Sasa acha niende ni medi nao. So hapo ndo nikaingia jiji vizuri sasa.
Na hii masaa yote mtaani wakupigia, wakuulizi ni aje?
Na mimi nilikuwa napiga tu simu, naongea na mzae, naambia mimi niko sawa nang'ang'ana nini. Kwa sitaki kumpe stress ingine ati huku nateseka na huko bado unaelewa.
Ah.
Ako na shida zake.
Na pia yeye ako na shida zake, watu lazima wasome.
So I think pia parents, pia nyinyi mnafaa muangalie watu wenyu sana.
Mimi personally.
Mnafaa muangalie watu wenyu sana. Parents out there, eh. Kwanza nyinyi ni 30s, 40s hapo, eh. Mnaacha watu wanaingia jijini, wanapiga so zote, hujui kama amelala, hujui kama amekula.
But I don't think hapo unaweza, I don't think you can blame the parents though in such a situation because he is the one who decided to
Eh? No, they should. They should.
Mimi ndo nilidecide.
go.
Nah.
Si ati mzazi alimneglect because already the, excuse you, excuse you, I'm speaking.
You as a guardian, you as a guardian, you as a parent.
Because already the parent was trying their best. Si ndio?
Yeah.
Si ati mzazi alikuwa amewa neglect.
Yeye alikuwa anang'ang'ana, ni ile mimi nilikaa hivi nikaona.
Do you know what? Some parents, they won't tell you.
Sam, we're talking about his situation.
They'll just be watching you. Okay, they're outside. Kuna watu wengine hapa nje.
Oh, but me, I'm saying like him, from what I've heard, parents wake walikuwa wana try their level best.
Yes.
It's just that COVID ili wa disorient.
Yeah.
Do you know how many families zilikuwa?
And already there were many siblings. And then since he was already done with high school, yeye ndio aliamua kwenda kujitafutia.
Yes. Do you know how many situations kama hizo zilikuwa zina happen hiyo wakati?
I don't know.
COVID ilikuwa nini, family ngapi kama hizo?
I don't know.
Don't know. Yeah, research. So parents hapo nje, tafadhalini make sure pia you check out. Wakuja tao angalieni manze. There's a lot happening hapa nje. There's a lot. Hiyo inatoka kwa roho.
But sasa na unajua mtu akitoka shule unakuanga na ile mentality ya ukienda jiji ewe umetoka block.
No.
Ukwangi ukijua kuna sasa ile reality. Sasa kuna ile reality. Unapigwa na reality.
Hapo ndo na
Yeah.
Ah, sawa, sasa turudi kwa nini yako sasa.
natulia. So acha turudi kwa story.
Umeshamaliza, umeingia mboka sasa umerudi.
Sasa mimi nimeingia mboka. Sasa kukuja huku tao. Sasa hapo ndo nilipatana na maboys. Maboys. Sasa unajua hapo hivi ni unatafuta any means.
So ama boys,
So maboys kulikuwa hiyo time saizi kumejengwa, saizi hapo hivi ukienda kuna
wacha niulize, au maboys ni maboys wenye wako kwa street ama ni maboy pia wamekuja kutafuta?
Sasa ni ma street kids.
Oh, wanaishi sasa hapo kwa street.
Most on ma street, but sasa ndo nakwambia unaona hiyo place, hiyo time ilikuwa 2020 2021 ama 2021 coming 2021 hapo 20
2023 COVID is in 2022.
Eh,
COVID
COVID ni?
my God.
2020
Oh, yangu ilienda mpaka 20.
Tequila imejaa tu kwa kichwa.
Unajua tulifungiwa Uganda mpaka 2022.
2021 hapo.
20 ilianza 2020.
Unaona hapo 2021.
2019.
Ona. Sasa wewe whatever. Yes sir.
Si ilianza 2019 ikienda kuisha COVID.
Tushajua.
Si ilianza 2019 ikaenda the whole of 2020.
Endelea. Wise. Achana na wise.
So hapo 2021 ilikuwa
Nadanganya?
Uko on.
Oh, eh.
hapo 2021 hiyo time hakukuwa kumejengwa hapo.
When was COVID?
So ma street kids walikuwa wanakaa hapo. So unaona like most of the time ukitaka kitu hao ndo wako hapo.
Ah.
So na sasa unajua tu like kuna wale wenye ni ma friendly by the way. So unapata like ume make friendship now. So si mi hapo hivi nikaona at least hawa kuna ile umoja fulani wako nayo. So mimi nika decide mi nikaa ndatoka kule boys nikuje ni maintain na hawa wasee.
Na wasi.
So ku maintain na hao majamaa huko kwa street wasee ni wa deadly, watu wako na talent. So hapo hivi ndo nilipatana majamaa walikuwa wasanii.
Ebu nipe experience yako ya the first time sasa ulilala na hawa wasi uko kwa street.
Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Juu okay like una sasa okay like ndio ni make hiyo decision actually ilikuwa very hard, but kitu nilikuwa napitia that time sikuwa nataka. Alafu mimi ni ule msee mwenyewe like mimi kufa na shida zangu tu, sitakangi like kujiexpose ama kushare na msee cause sipendai kuwa burden kwa mtu mimi. Hiyo ndio kitu moja na hivyo ndio mimi niko. So ilikuwa ngumu like hiyo siku ya kwanza kwanza nakumbuka place tulienda kulala, kuja tukavurugwa
Eh.
na makarao.
Na nani? Oh.
Inakuwa mbaya mzee.
Mnalala wapi saa hizo?
Sasa mimi sasa okay like sasa unajua mkishapiga mboka like mchana kila msee kuna base tofauti, kuna Riverside, kuna Ngara, kuna huko Muthurwa.
Sikuwa.
So mimi nilikuwa naendanga place, tulikuwa naenda place fulani side za Majengo. Unajua Majengo?
Majei. Eh, ukiwa Gikomba unaweza pasulia utokee Majei.
Basi huko sasa, huko ndo mimi nilikuwa naenda.
Hey.
So huko tulikuwa naenda unatafuta place, kuna place kulikuwa na kuna jengo tunaitwa Umbwa, like hutu tunyumba twa dogi.
So, oh yeah.
So unatafuta tu place unajisunda hapo ndani. So unajua asubuhi ukiamka, so wewe umeingia mboka, jioni the same. Lakini sasa ikifika usiku ndio ilikuwa shida. Una imagine time kumenyesha, ilikuwa mbaya.
Baridi.
But sasa hapo ndo nimekuambia tulipatana. Sasa nikapatana majamaa fulani walikuwa wasanii. So hapo hivi pia mi kuna venye kidogo nilikuwa na usanii usanii, lakini sikuwa msanii hivyo sana. Nilikuwa na usanii ndani yangu but imejificha.
Huko unajua.
So venye tulipatana, majamaa sasa unajua ile venye mmekaa tu hivi mmemedi sana ile mnapiga story, mnaambia kumekauka, naweza fanya nini? Tuwai tupate do. Kidogo kidogo kuna jamaa sasa alikuwa anaitwa Safara Gathimiti. Sasa hapo ndo Gathimiti.
Safara Gathimiti wagwan.
Sasa hapo ndo tulipatana na Safara Gathimiti.
Sio.
So tulipata majamaa, tulikuwa jamaa kaa saba. Hiyo group ilikuwa saba.
Na nyote mko kwa street sasa hapo.
Sasa sisi tuko hapo sasa. So si hapo ndo tulipatana, time fulani. Kuna time genge hiyo time ilikuwa imeshika Gengetone. Ilikuwa imeshika hapo, si ndio?
Yeah.
So kuna producer fulani walikuwa wanajuana na Gathimiti, alikuwa mabeshte na Gathimiti. So huyo producer akamuoffer kumtolea ngoma. So kumpea hiyo nini ya kutoa ngoma, Gathimiti akasema, Gathimiti akatuambia hapa tutumie hii chance vizuri cause tukisema ni kutoa genge alafu ikose kuhit itakuwa like tumewaste hiyo chance.
Kuhit.
So sisi tukakaa chini tukajiuliza nini tunaweza fanya ama tunaweza hii opportunity tuitumie vizuri. Sasa hapo ndo tulicome up na idea ya ngoma inajiita Bariki Chokora. Sijui kama unajua ngoma.
Nimesikia.
So hapo sasa ndo mimi nilitupa mistari zangu ni nini hivyo hivyo.
Bariki Chokora. Hapo sasa ndo mkaanzia.
Tukaenda tukarekodiwa.
Okay.
Mlijiandikia?
Tulijiandikia.
Okay, before hapo sasa, eh.
Eish, okay.
Hebu tupe routine yenyu ya kama siku moja hivi mkiwa hapo kwa street, hapo kwa vile tuanzie tu kutoka asubuhi.
Asubuhi sasa ndio nakwambia jioni ikifika, acha nianze jioni ndio.
Oh, ilikuwa inaanza jioni.
Ndio ende asubuhi.
Sasa inaanza jioni like sasa ukienda jioni, jioni si kila mtu amemaliza shughuli yake.
Yo.
Wewe unaenda base yako. So kama hiyo siku umekafunga, unaenda place fulani kulikuwa na movie. Unajua zile movie zenye mlikuwa mnalipa, sijui kama unajua hizo hizo.
Zile za kitambo, zile za mabati.
Si za kitambo, hadi sasa ziko.
Siko zile za DJ Afro zile.
Hadi sasa ziko, si eti za kitambo, ziko.
Oh, bedhe ziko, yeah.
Ai.
So unalipa chwani, unalala huko kwa movie kutoka usiku hadi asubuhi.
Mama yangu.
Ukilala hapo asubuhi si umeamka 5 ama 4. Ukiamka hapo sasa wewe ndio ujue shughuli yako venye iko. So kama hapo ni kuna madam fulani alikuwa na buying chai. So tulikuwa tunaenda unatafuta mamurio wako, mnaenda base ya chai, mnagonga breko. Kisha gonga breko, sisi hizo asubuhi ishafika. Ishafika, kila mtu aanze sasa kujipanga venye day itakuwa. Ikifika sasa watu washaingia town hiyo masaa. So wewe kila mtu ni anaenda shughuli zake. Jioni the same. So sisi venye tulikuwa hiyo group, hiyo time hakuna mvua, hakuna like sasa like unapata like kama hiyo time ya kusukuma mkoko like mnavurugwa bado ama msee anakutoka do. So si tukadecide sasa hiyo time ya hiyo ngoma sasa venye tuliandika, tukaingia studio, tukaenda tukaekelea kazi.
Oh, sasa
Kuekelea kazi. Tukaanza sasa kuperform kwa streets.
Kuekelea?
Tukaekelea doba, like tukarecord.
Karecord.
Oh, okay. Ehe.
Kurecord sasa si ndio tukaanza kuperform
So huyo producer aliwafanyia tu for free.
free.
Ah.
So hapo ndo si tulianza tu ile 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 tu watu wanaenda wakiperform.
So hapo ndio turning point, hapo ndio sasa mambo ilianza kuchange sasa.
So ndio mambo ilianza sasa. Haikuanza kuchange hapo bado. Sasa unajua bado mko huku like ni kung'ang'ana
Bado mko kwa street.
Ndio mnaanza.
ndio sasa tumeanza. So lazima mng'ang'ane hadi ifike place yenye mnataka.
So hiyo ilikuwa tu like part time. Mmefanya kazi zenu and then mnapatana a certain time.
So hiyo mnapatana saa certain time kaa kutoka saa 9 ama saa 10 almost jioni, unaenda kwa line kadhaa.
Oh, okay. Yeah. Senye watu wametoka job.
Yeah, but sasa hapo kulikuwa na challenge juu mko na audio but hamna speaker ya
Oh,
Okay.
kuperform, umeelewa?
okay. Aha.
So apate hiyo ni challenge moja.
So mlikuwa mnafanyaje? Mnaimba tu?
So tulikuwa tunaenda na utu tu Bluetooth tule
Bluetooth.
Yeah.
tudogo. So ukiimbia msee anakujenga hivyo hivyo like yeah. Sasa 2023 ndio sasa unajua sasa wame come through. So mi bado kwa akili nafikiria venye nitapata kakeja. Pia yeye anafikiria venye atapata kakeja. Juu yeye alikuwa amepigana, yeye alikuwa na stories zingine like alikuwa na mama, alikuwa na ball.
Okay.
So yeye alikuwa na nini zingine, sababu zingine.
Eh.
So bado masaa yote bado mko bado.
So bado tuko tao tu.
Okay.
So ulilala street for like how long?
Tuseme kama kutoka 2021, 2022 na pia 2023 kidogo.
So tuseme like 2 years.
Yeah.
Wow.
Tuenda.
Twenda some months.
Kila siku. Monday to Monday.
Ndio. Monday to Monday, si ndio?
Monday to Monday baridi nini.
Sasa unajua the more unakaa, the more unakuwa mjanja. The more unakuwa kingpin
Sasa pia
Na
tena.
pia una
unazoea.
Si venye like mwili inaenda tu ishazoea
adapt.
Eh.
like huku tu sawa. Wewe borake unakula, unalala, nini ingine unadai.
Sasa kama wewe venye uko na simu, sasa ulikuwa na charge wapi simu?
Ai, simu huko si unaenda kama huko kwenye mnakula kwa hoteli, unaambia hao wenye wanakuuzia wewe nidungie kwa moto ama kama madam mwenye.
Oh, unaeka.
Like unajua ukiwa tao pia kama ushai notice ma street kids wengi wanakuwa na mabeshte.
Eh. Yeah.
Unajua hivyo si like, 'cause si kila mtu, si kila street kid anakuanga ati ni violent ama nini. Ile msee venye anakaa like venye life imemfanya, so like ukipatana unamgoya tu unaona kama anaweza kuibia or something, but si kila mtu ako na hiyo mentality. Kuna wale wenye wako sawa.
Okay. Okay.
Nikupe example kama huyu msee mwenye anaitwa Badman. Sasa alikuwa pia kwa street. Yule jamaa fulani anakuwa na huyo jamaa si unamjua?
Eh, bad man, Wakayole.
Mwenye anakuwa na zile ma birds kwa kichwa.
Yeah, ule mabazi kwa kichwa ule.
Oh, really?
Si pia yeye alikuwa kwa street.
Okay.
But sasa unaona msee ako na ile potential but ni ile life venye imemgonga, pata tu anaenda up tu kwa street yeah.
Akajipata hapo.
Na ukiwa kwa streets challenges kama za drugs zile.
Hiyo nayo lazima. Lazima tu, lazima ukuwe influence juu uko kwa mbogi ya mtu saba, alafu kama watano wanatumia, wewe mbona hutaki kusikia venye huyu msee ana feel? Na kuna vile unaona akivuta zinambeba.
Wewe ulitumia nini?
So ulikuwa unajipata, ulitumia nini?
Mimi nilikuwa na legalize.
Oh, pekee.
Like mimi sikuwa
Have you ever tried Tried glue? Is it glue or gum?
Ah, zi.
Inaitagwa msi.
Msi.
I'm so curious. Sijui like inakwanga nini.
Msi.
Is it gum, like glue ya kiatu?
Kuna hiyo glue na kuna mafuta ya ndege.
Oh.
Na hii mafuta ya ndege na kwa mafuta ya ndege ukweli ukweli.
Mnatoa wapi mafuta ya ndege?
Si ndio? Ujeona, kwani ujeona hadi Mosiri akiziwasha hizo manini?
Najua.
No.
Najua mafuta ya ndege inaekagwa kwa, wanaekaga kwa nini?
Mosiri akipatana nao street kids anachomanga hizo vitu. Kwa kachupa fulani, alafu unaweka kwa kitambaa
Kwa chupa alafu wanaeka kwa kitambaa.
Na mafuta ya ndege mnatoa wapi mafuta ya ndege?
inakubeba. Aisi, kuna manini tu madila huko.
Natuma kuna madila tu yani huko wanaharibu tu hawa wase.
Nairobi. Nairobi.
Na unafikiria hiyo ni kitu fiti kenye wanafanyia hawa watoi ama
Nairobi madila ni wengi. Lakini sasa unajua
What are they doing?
kuwauzia na kuwapea
sasa yake yako isa ya
Oh, sasa
hizo.
do.
you know like yeah.
Yako isa ya do hata ikujua like venye uta.
Hiyo ni shida yako.
Hiyo ni shida yako, life ni yako.
Unajua
Ukisikia uta so kuna wale ma street kid wakubwa wenye huyu unaenda kubuy nini hiyo?
ka nini inaitwaje? Hii nini ni 20 bob. Ako ka kifuniko ni kweli?
Nini hiyo mafuta?
Anauza inapimangwa na nini?
Ka kifuniko laini
Laini, laini. Unaona ya chupa? Kunako ka laini 30 bob.
10 bob, 20 bob, 10 bob.
Kitu tu kiasi, wewe ukipata 30 bob yako uko na nini ya siku.
Uko nishaiona wakiwa wanauziana.
Damn. Okay. But you didn't do that.
Ah, mimi sikutumia hiyo.
Okay.
Nini kufanya usitumie hizo na watu wenye uko nao wanatumia hizo?
Okay, like mi unajua mimi like nilikuwa bado na ile nini ya even though napitia hizi like najua kitu nataka huko mbele. Like sifanyi juu nafanya. Mimi nilikuwa nafanya vitu zangu juu nataka. Si kenye nafanya. Si eti nafanya juu.
Wale wase
Hata hiyo kuchoma nachoma juu.
wako iko
Like ile tu kuonyesha watu tuko pamoja. But si ati ni kitu nataka kutoka.
Si ati una
tuko area, tuko zone my people.
Si ati tuko, yani tuko on si wote.
Ikipita left isiruke.
Cause kuna time fulani ilikuwa inafika hii unapata za mzee zimelipuka, mnaanza kuvurugana huko soba, huyo ako zake.
So heri zilipuke kila mtu akwe.
Unapata mvurugwa. So ni nyinyi wote mko nini the same. Ni wote mko level moja.
Yeah.
Juu sasa una imagine wote wako mavitu huko hapo tu sober. So lazima hata wewe ukue uko high kiasi. Ndio tukue tuko nini moja.
Aya, sasa tuko 2022 ama 3.
Survival, survival.
Sasa 2023. So hapo hivyo wase wame come through.
Ehe.
Nimepata mafans. Support sasa imeanza kutumwa vizuri. Wase wameanza kutuitia keja nini. Mimi nikajua hapa hii chance siwezi lalisha mimi.
Haiwezi enda hivyo.
Cause pia kwa hiyo group juu tulikuwa tu saba, kuna wenye walikataa kutoka kwa street.
Oh, okay.
Till date.
Ah. So ni mlikuwa mlilipiwa ama mfanye?
So mimi tulichukuana. So msee alikuwa anatulipia nyumba. Ukilipiwa obvious mwezi kaa nyumba moja wase saba, hata wase wa nyumba watakataa. So ukilipiwa tulikuwa tunagawana. Venye umesikizana na muri wako hivyo. Sasa unajua kuna ule msee mwenye mmesikizana sana kwa group.
Yeah.
So ndo mnasonga na yeye.
Unakaa na yeye.
So kila mtu akapata. So Gathimiti akachukua na jamaa fulani, mimi nikachukua na mwingine. Mimi nilichukua boys anaitwa Karuruma, sijui uko unamjua.
Yeah, Karuruma.
Karuruma ni boys fulani tu bado ni mia.
Ule anasomaga Bible.
Huyo anasoma Bible hiyo content.
Ule
Content TikTok na anafanya content.
So mko wawili.
So tulikuwa wawili sisi. Si kila mtu ako na keja yao sasa.
It's a single room.
Wewe unajua borake upate like place unalala, hutaki kujua kama
Borako.
Si ndio nauliza.
ni
Bora umepata juu sasa, hutaki kujua atakani ya
sasa hapo tumepata, wewe hata hutaki kuangalia venye
Wewe unaona uko
mabati,
inakaa, wewe uko on,
on.
atakani ya mabati unachukua.
wewe hata kama mabati wewe songa nayo mbaya sana. Si tukapata ilikuwa single. Si tukasema hapa sasa kenye tunapata huku kwa street tunajaribu ku balance tuweze kulipa keja. So hapo hivi ndio tulianza tu kung'ang'ana pole pole.
So how much was rent?
Ilikuwa 2500.
Okay.
Si tulianza nayo. So sasa una imagine umeingia kwa nyumba huna kitu. But sasa si tulikuwa mattress na tulikuwa na mattress, yeah. Mattress tukanunua ka stove na tusufuria. So hapo sasa ndio life ikaanza. Sasa nikaanza kujijenga. So kwa sasa bado unajua sio ndio shughuli yenye
Na bado huku nje mnaenda kupiga saa zile ngoma.
Hiyo saa ni job.
unachapa sasa. Sisi tunaingia tu tunachapa shughuli, jioni tunarudi mtaa. Napiga shughuli unarudi mtaa. So hapo hivi kila mtu sasa unaona ile channel bado pia ina grow juu tunaenda tukiweka content nyingi. So ikafika point sasa like kila mtu akataka like sasa tukakuwa na kila mtu sasa unajua like ukishapata kenye ulikuwa unataka sasa ni ujisimamishe kiwewe. So mimi na Karuruma si tulibaki tu sasa si tulibaiwa speaker na fans wetu. So sisi tukaendelea tu kupiga shughuli huku ni nini. Gathimiti na yeye ile channel yeye akaendelea kufanya vitu zingine Tofauti. Juu yeye venye alipata keja, alifika point yenye alitafuta na demu yake, like wakaendelea na life yao. So unajua huwezi enda tena kukaa huko ama mwanze ku kozia pia kuna watoi, huwezi enda kukaa tena ukuwe burden kwake.
Mm. Mm.
So sisi tukaanza kusukumana na life kivyetu.
So mkamwachia account.
So sisi tukamwachia account, sisi tunapiga tu street performance and stuff.
Mhm.
So si mimi nikarudi. Sasa sisi tunapiga tu bado, unajua sasa bado hapo unajijenga, cause mimi niliambia Karuruma, huu murio wangu, hakuna venye tutakaa kwa nyumba, like lazima tutafute.
Mkuwe
Mm.
Lazima tukue comfortable, like lazima ukae venye unatakanga sasa.
comfortable sasa.
Mm.
But sasa unaona unapatanga kuna kuanga na ile like sasa after tumemake hizo moves, so unapata like hawa wase wengine wenye tuliacha kwa street, wasema fans wanaanza kusema tuliwatumia or
Mm.
Ah,
Oh,
something, unaona.
mliwatumia,
okay.
But unapata like kabisa kabisa unataka kusaidia huyu msee, but ile maybe ametumia hizo drugs and stuff, yeye
mliwatoka.
Usaidiki.
hataki kusaidika, like ako
Mm.
Kwanza hata alibaki huko nyuma kwanza.
pale pale, yeye anabaki, yeye anakataa na anakataa.
Yeye alikataa hata kutoka. Mm, okay.
Yeah. So apata mafans wanakupiga mawe, wanasema nyinyi mnatumia wengine nini,
Na
Mm.
but
unafikiria ni mbona huwa alikuwa anakataa kuwafuata mkiprogress?
okay, like unajua sasa msee, unajua ukiwa kwa street vitu ni nyingi. Kuna ule msee mwenye alitoroka kwao, si hata alitoroka juu ya shida. Kwa msee mwenye ako kwa street juu ya kwa tu kichwa ngumu tu, yani
Mm.
Ah.
ye tu. But sasa kuna ule msee ye bora life inasonga.
Yeah, ako tu, yeah, bora life isonge.
Mm.
But kuna ule msee mwenye ye anakapitia but ana try ku make life ikuwe better.
Mm.
So mimi kufika 2024, sasa tumepiga tu shughuli hivyo, sasa tumeanza kujijenga jenga nini.
Yeah.
So 2024 mi actually tulikuwa tunapiga tu show pale Archives, hapo Archives tukiwa Karuruma na maboys wengine hapo.
Mm.
So tumepiga piga shughuli hapo. Sasa ndio mimi nilipigia hapo, sasa ndio nilifikiria kufungua TikTok yangu.
Mm, okay.
Actually sikuwa na idea. Kuna msee alikuwa anapita, alikuwa anaitwa nani? Nilikuwa namuona kwa TV back then. Alikuwa Towelman, sijui unajua Towel, PJ Towelman.
PJ Towel.
So PJ hiyo siku alikuwa anakuja anafanya dance challenges hapo hapo Archives.
Archives.
So mimi namwangalia nasema huyu jamaa, yaani natamani kitu anafanya, but nikiona Axe nilikuwa na dance.
Mm. Mm.
So nilikuwa na ile kitu ya kudance ndani yangu. So time hiyo siku nikajichocha nikasema, ah, kama mbaya mbaya, nikamkuta nikamwambia ni aje, tunaweza piga challenge moja na yeye. Akaniambia haina shida tupige.
Mm.
Yes, tukapiga. Kupiga akapost kwa account yake, juu hata sikuwa na account hiyo time.
Mm.
Hii siku ingine naangalia TikTok nashangaa, ala, imetrend.
Imetrend.
Wasee wameanza kumuuliza, huyu boys tunaweza msaidia aje?
Umeenda kuenda.
Sasa hapo hivi ndio akanichoresha idea, akaniambia tupatane Sunday fulani. So yeye ndo alinichoresha idea ya kufungua TikTok.
Mm.
Nikafungua TikTok tukapiga mavideo mbili tatu. Sasa akanishikanisha na wase wako na au maceleb wa TikTok.
Mm.
So tukaanza kupiga nao madance nini. Nikaanza kuona yeah. Siku fulani nikapiga TikTok na dem fulani. Cause mi hata nikipiga nilikuwa napiga tu ile kujibamba, yani tu
Kijibamba iende iende.
For fun.
siku hata ati naangalia kuenda ama ikue mlima.
Mm.
Mi bora naweka tu. Hii ilikuwa tu inanibamba. So time fulani nikaweka content fulani na dem fulani. Mimi asubuhi naamkia hivi simu napata 99 plus notification. Nashangaa rada. Kufungua hivi napata niko na followers. Yani imeboom. Na hapo hivi ndio sasa mimi nika kuwa na nini yangu.
Yako
Mm.
your own brand.
Nimeona uko na followers wengi.
Sasa niko
He has like 130 what thousand.
134,000.
134.
That's very
134,000.
134K.
impressive. Umeshinda hadi Munju msanii huyu.
Sasa hapo ndo nilipatana na
Umenishinda mpaka mimi.
Na Munju.
Munju kwa street tu kupiga dance tu.
Mm.
So huko ndo nilipatana, though nilikuwa namuona kwa TV back then pia.
Okay, so right now you still stay with your friend? What did you call him?
Karuruma.
Oh, so you don't stay with him?
Sasa unaona like venye siku zinasonga, like kila mtu akajikaisha.
Maisha ikasonga. Yeah. Mm.
But pia yeye anapiga, yeye pia ako na account yake, pia anapiga vitu zake.
Mm. Okay. So, sahi you stay on your own?
Ya kila mtu sasa yuko kivyake.
Okay. Na I'm guessing sasa hawa wasee wenye mlikuwa mnaimba nao, as time went by, of course kuna wenye labda waliwacha ama walibaki nyuma. So do you get more people?
Obvious, yeah. Okay, like, hebu rudia.
Kama wenye mlikuwa mnaimbanga nao, si of course initially wenye mlikuwa nao si wote wako bado hadi sahi, right?
Ehe.
Kuna wenye labda walitoka. So wengine wakitoka, you just recruit mtu mwingine mwenye anataka.
Okay, like hivyo venye nimekuambia, like venye tulianza kukaanisha, kila mtu alianza kupiga shughuli kivyake.
Mm. Oh, kila mtu vitu zake.
Yeah.
Mm.
Crazy, crazy. Sasa mkiwa hapo tao mkinini, ni scenario gani zenye
Sawa sawa.
Eh, mimi kitu moja, mi kitu yenye kitu mimi huniuma ni like unapata unapiga shughuli yako kaa kawaida, but unapata tu karao ametoka huko tu na hasira zake.
hampendai kuona mkiwa hapo tao? Yeah. Karao tu.
Wewe tu unapiga tu performance yako safi, hakuna msi umeibia umefanyia nini.
Your own stage uko nayo tu hapo.
Eh, kidogo kidogo hata hakuna kuongea, wewe unasikia tu umepigwa kiboko tu from nowhere.
Ah, yeah.
Speaker amechapisha chini.
Yeah.
So like hiyo kitu inaumanga msee by that. Ama unaenda place unapata wasee wakuchukui like kama mtu.
Kama mtu.
Hapo pia wanakuwa na
Yeah.
Wanakuchukua tu na madharau, like unaweza enda place kama hoteli, msee akatae uingie kukula.
madharau, wanaona tu wewe huyo.
Na wewe si ati hey, mingi.
Ushaikuwa kwa scenario kama hiyo?
Hata church unaweza enda ukose kuingia msee.
Church?
Eh,
Nilijua tu hizi kanisa zenyu huku nje mnakuwa na roho mbaya sana.
kuna church zingine ukienda wanakataa uingie.
Sana.
Na si ati unaenda na intention mbaya. Wewe unaenda kuwaperformia hata upate ama hata huku unaenda huko, but ile treatment yenye wanakupatia hapo kwa gate huwezi taka
Oh, umeenda tu ni
Man, but makanisa mbona nyinyi ndio mnafaa kuwa mnachunga the community itself.
kurudi huko.
So kanisa pia nyinyi manzee, tafadhali, hata kama mnaenda huko mnachangisha mapesa huko nje, mnapewa madonation na mtu akikuja hata hamwezi msaidia.
I think hata kanisa tuliacha hata kuwabembeleza anyway.
Ha? Actually hata watu hata hiyo kanisa watu waliacha kuja juu waliona saa nyinyi you guys are a joke.
It's fine. It's whatever. Yeah, I mean, churches ni places utapata most people with yani roho chafu kabisa.
Yeah.
Yeah, and they really like taking advantage of people.
Na wengi wao wako hivyo actually. Na sijui mbona kanisa sisi tunaichukuaga kama I think ama tuko kwa system.
Yeah, maybe.
Tuko kwa system na wase, si ndio?
Whatever. Mi hata mambo ya kanisa hata sitaki kusikia. But anyway.
Kanisa nyinyi ndio mmefanya sisi sana sana hata millennials, hata Gen Z tunajiombea.
My youth for real.
Tunajiombea tukae na Mungu wetu. Nyinyi kai kwanza niliona kanisa ingine. Uliona ule pastor vile anaombea watu?
Oh. Oh yeah, the one who like you enter inside his robe.
Yeah, like, what?
Uliona hiyo msee?
Eh.
Eh, it's crazy business.
Churches! Churches!
Lakini mi na wewe pia mi husema kuna point yenye tu ikifika hata wewe like kuna ile tu kuna vitu zingine tu ukiangalia kama uko na akili poa unajitoa tu.
Man, tujiombe tu.
Yeah.
Yeah, man, huwezi niambia ati father alifanya hivi, ati mshirika anaingia.
Cause wewe unafanya nini hiyo mbele? Wewe unafanya nini hiyo kwa nini unafanya tunaingia chini ya like ulisikia wapi?
Huwezi kuwa brainwashed sana hivyo.
Wachana hiyo.
Eh, like to search nini?
Kuna ingine niliona pastor anashika hivi mama wa kanisa. Anampiga kimunju.
Sasa hao ndo wanaharibu.
Ati
Sasa hao ndo wanaharibu.
Anampitishia Holy Spirit.
Hao ndo wanaharibu. Hao wanaharibu.
hey.
Hao ndo wanaharibu.
Mapasta bana, jiwe tu enjoy hapa.
So challenges ni mingi huku nje.
Na sana sana crazy.
Anyway, wise, I think as we wind up, wewe uko na like what do you envision your life uko mbele? Unaweza taka nini?
Huko mbele. Mi like okay, like unajua pia hivi venye niko like mi ni brand sahi. But unapatanga kuna challenge unajua nimekuambia like unaenda place msee anakuona.
Yeah.
Msee
Na
Kudharau.
is fast.
actually talking of your brand, vile brand yako iko hivi, kuna clients wanaogopa kukuapproach na kufanya for real.
Ah, mbaya. Mbaya. Mbaya msee. Cause mi okay like utapata msee ako na followers hata wachache kuniliko, but brand itamu approach na impe job. But mi nikiweza
Sorry.
wanakuchukulia like as if inakulimit.
So inakulimit for some brands.
But kule msee mwenye ana understand juu pia kuna wale watu wenye wanaelewa.
Yes.
Msee okay like msee wase kuna ile like msee ni kujifanya, sijui niseme kujifanya or what. But unaona msee anaelewa, anajua hii ni brand inaweza fanya hivi na
Hii ni na hii inaweza
It
inaweza fanya hivi.
fanya hii na hii.
can move.
Yeah.
So in terms of earning na nini na hawa, hii jina inapotea.
Wait, so far has any brand approached you?
Cause content yenye nimekuwa nikifanya ni dance. Yeah, acha niseme tu PJ kuna wasanii fulani amenisaidia, nimework nao na yeah, siwezi sema.
Do you get cash out of it?
Yeah.
Okay. Yeah, that's nice. But there's a, ebu nitakwambia after the show. There's a brand I've really thought of, like it can really do well if they have him on board.
Yeah.
But anyway, yeah.
Yes.
So
Yeah, so
Mi niko hapo kwa do, hapo pali pa do, kwa do, mi hapo ndio nataka tu tumeja on the income vile you come na hii brand yako.
Venye income come.
Do like kupataje do from other brands, eh?
Ndio nimekuambia like msee mwenye anaelewa. Okay, like nishaifanya, si ati sijai work. Kuna time fulani nilifanya ni fulani ya Airtel.
Yeah.
But okay, like sijui walinibeba tu. But kuna nimework na wasanii kadhaa. Most of wase wenye mi work nao ni wasanii. So ndo yenye mi hupata ni kutoka tu kwa hao wasanii.
Okay, so what do you think brand ziko hapa nje?
But pia brands, nikipata brand ati nipe kazi inapiga mbaya sana.
So unafikiria nini wanafaa kuchange, perspective gani wanafaa kuchange about what you do?
Okay, like kama kampuni inafaa kuapproach msee kwanza, inajua huyu msee anawaka aje. Like usijudge na outlook venye msee anakaa or something.
Appearance.
Yeah.
Kwanza unaongea na msee, like unajua unaweza reach out msee upate msee ako fiti. But the moment utaangalia like msee kama huyu msee ni kaa chizi, ni kama kuna huyu jamaa fulani anaitwa nani?
Nani, Eli ule amechizi?
Elvis,
Elvis nani? Huyu mwenda wazimu.
Mushila ama kitu kama nani. Yule jamaa fulani unamjua? Jamaa fulani anajipakanga rangi fulani uso na huku anakuwa na ki gown fulani.
The one ule wa vango ya harusi imechafuka.
Oh,
Anakimbiza watu.
That guy ni daktari ya.
yeah, mwenye anashtuanga watu.
Huyo jamaa ni daktari, si ndio?
Hey.
Ni daktari.
Si ndio? Ni daktari.
Eh.
For real?
Ni daktari but he's not crazy.
So is he crazy?
Hapana, it's not crazy.
Oh, ni content.
Si hata kuna time fulani wameenda, ilikuwa South Africa kama ni wapi, content creators walikuwa wameenda.
So ni brand.
Yeah, ni brand.
Eh, that's a full brand. Hata sasa wako wawili, ameinspire boy mwingine.
Unaona se kama huyo. So wewe msee, so unaona msee, like kuna ule msee mwenye akiona like ukimchukulia msee kaa chizi, utamlenga wewe sasa
Sasa wewe ndio cheese,
Yeah,
ndo
wewe ndio cheese.
utampea job.
utampea job. But huyo msee anaweza kuletea kitu ingine yenye huko unafikiria.
Huyu jamaa kuna 2 point something million.
Okay.
Akona followers 2 point something m.
2 point something million.
So wasee wache kujudge msee kulingana venye unakaa or something. Hujui kitu yenye iko ndani ya msee.
Reach out first.
Reach out msee kwanza, ongea naye, muulize iko hivi na hivi. So from hapo sasa ndio unaweza judge or ujue kama una work naye ama utampea.
Utampea mazi.
Okay, so hebu ambia watu, is this your real face?
Sasa hivi ndio mimi niko.
Hapana, waambie ukweli.
Si ashawashow, si ni hivyo?
Sasa hii ndio kazi yangu, hii ndio color,
Color tu ndio difference.
Kazi.
ndio different mboka.
Hii kazi. Sura.
Sura.
Sura ni kwani
Sura ni hii tu.
Mint, kuna sura na kazi.
ni sura, but the difference is the color.
Yeah.
But the face is that one. When it
Sura ni hii tu.
No.
Color ndio different.
No, man.
you don't get it.
Kuna sura na kazi.
Okay, hakuna mtu anakuget kwa hii studio yote, but so hakuna mtu anakupata.
Director ni party. Kuna sura na kazi.
Eh. Aje.
For example, Eric Omondi leo ameshoot video ya Congolese. Hata sio Eric Omondi, Terence.
Creative Terence.
Creative Terence. Anajipaka hizo mavitu anakaa Mcongolese.
By the way pia.
Hiyo ni sura ama ni kazi? Si ako na sura? Thank you.
Na sasa ndio nimekuambia.
But hiyo ni sura ya kazi, but bado ni sura.
Sura ya kazi.
Oh Lord, man.
Hiyo ndio face yenye yako nayo kwa kazi.
Eh, but ni sura.
Umeelewa? So venye mimi nimesema, mimi saizi like
Director mean tumweke side ingine next time.
ni kama hivyo venye Terence tu anafanya.
Okay. Okay.
Terence ako nayo kazi sura ya kazi na kuna hii sura ingine wakati yenye si ya kazi.
Si tunasema kwani nasema nini?
Sasa umeuliza hii ndio sura yangu. Mimi nikakwambia ndio sura
Anyways,
Eh.
yangu ya kazi.
anyway, ambia salimia Mbogi, salimia Mbogi, salimia Mbogi, salimia Mbogi.
Wewe ndio hujanielewa. Shout out manze kwa nitume shout out sasa.
Yes. Yeah, man. Salimia Mbogi hapo.
Wacha tu niseme mafollowers wangu wote hapo.
Yes.
Place yenye msee yako. Nimewagotea, nawapenda. Nani mwingine sijasalimia?
Watu wa nyumbani.
Watu wa nyumbani, Mzae, Mokolo.
Mzae kwanza ati mzae alifanya alisema mkolo. Big up to Nakuru people.
Big up to Nakuru, Nax Vegas. Hiyo ni city mzee. Siseme Nakuru people.
Unajua Las Vegas unatokaga hapa ni kadogo eh.
Hiyo ni city. Hiyo ni city.
Ukiingilia entrance kuna exit iko.
Exit hapo.
Lakini ni city.
Ni city.
What makes
Imefikisha ni itakuwa city. Si ndio Nakuru si ni city?
We, Nakuru has always been a city, bruv.
Si city we. City natoka hapa Muthurwa mpaka
Anyway.
Sasa unabishana lakini fact ni city.
City Hall. Sawa.
Wacha saa ingine unaacha tu abishane.
Sawa.
Najua hiyo ndio kazi ya Munju.
Sawa.
Munju ulipwa kubishana na kuongea.
So big up to wase wote wenye wananisupport hapo nje.
Sawa.
Muendelee kunisupport.
Yes sir.
Kama wewe ni brand, msiogope kunipea hizo mboka manze.
Yeah, reach out, reach out, man.
Kuloza, kuloza.
Reach out. Kuna namba hapo kwa DM, kuna email tuma, tutakudungia hapo.
Yes, tutakudungia hapo Mr. Director ataisunda hapo. Yeah.
So hiyo ndio kitu yenye mimi naweza waambia, nawapenda sana. Mkipatana mimi kwa street support kenye usiogope, usianze kuniona utoke sia kazi.
Usiogope.
Mimi ni mtu kaa wewe mzee. Wewe tu ongea na mimi. Yeah.
Me notice wise ni mwise.
Eh, umesikia mstari?
Tangu Minti aanze kukala mimi, guys, mnaona sasa mazoeo.
Oh, please, you cannot influence anyone for shit.
Thank you guys, thank you.
But anyway, wise.
To the upcoming artists.
Oh, by the way.
Upcoming artists wachapiaje manze?
Upcoming artist.
Upcoming artist ama msee yote mwenye ako kwa street ana go through it.
Anafanya content yeah.
We usikubali msee akwambie shit. We fanya kitu yako.
Yes sir.
Kama we jitume, wachana na yeye, wenye watakuwa jua sasa nao watabonga. Sasa watasema huyu ni chizi, achana na yeye, sijui ni. But at the end of the day utabaki kuwa wewe. Na ukisikiza msee, yeye atabaki kuwa yeye na atakuja kukusaidia ama atakuja kukucheka ukihitaji help.
Yeah.
So wewe jitume, usi give up. Yeah.
And guys, kitu ingine Boni, oh, yeah. Kitu ingine Wise hajawaambia, anaitwa Director Boni, he's a director. So watu wako na harusi, mambo ya hii kitu,
Oh.
Mapicha picha nini?
mambo ya Kamenje.
Okay.
Yeah.
Jamani hatari sana. So hata director utamcheki baadaye mjue vile mtafanya guys.
Yeah. Yeah.
Yes, hey.
Thank you so much for coming. Mimi umeni inspire personally. At least hata nikikuwa napatana na hao wasee kwa street, I won't.
Usiogope support.
Yeah. Thank you so much.
Pia mimi nimeshukuru kwa kunipea hii chance.
Yes sir.
Sawa sawa.
Yes.
Yeah.
Yes guys, na watu wa kwenda Summertides, I'm sorry mulihata. Nitawatumia. Nishatumia mint zake, so watu wa kwenda, I got you Mr. Director.
Guys, don't worry, you didn't miss out on anything. Clearly you can see from whatever he brought from Coast. But anyway, yeah. Haya, wrap up the show.
Sio mimi nilikuwa kwa boot though. Yo, what up, people, that's be our time. It's all about the Grit on Grit podcast where unfiltered. What?
And
Chatters.
Ngoja, mimi tu wenu unaniconfuse. Oh yeah. It's all about the Grit and Grit podcast hapa ndani ya RCM Media House. Yeah, remember, it's all about how we gonna mepotea wewe mkate kitu director hii man. Yeah, Grit on Grit podcast where unfiltered chatters never matter.
Chatters never matter.
I've been your host of the day, Hype Man Munju, ukipenda MC Gen Z, Chris Brown Nairobi, na tuko ndani RCM.
And it's been your girl Minty, aka the coolest chick on the block. Make sure you like, subscribe, share, and hit the notification bell so that anytime we post, you will be notified. Bye.
Yes, patane Summertides next year.